Oya, mambo vipi? This is PMTV, niko na mkali wenu pamoja na trainer wake Mr. Phil Brown kutoka Canada. Hii ni kwa ajili ya pambano linaloelekea tarehe 25 pale Azura, bila kukosa jamani, jaribu kufika tarehe 25. Kiingilio cha kawaida shilingi 20,000 tu, ila kwa wale VIP 50,000 tu, si unanielewa? Mkali wenu pamoja na Coy Mzungu watakuwa wanakipiga, lakini this time tuko na mtu wenyewe hiyo hiyo hiyo. Asa ikawaje ukamtoa mtu kutoka Canada kwa ajili ya training jamani, mkali?
Ah, mimi niko very serious. Huyu ni brother yangu bwana Phil Brown, anakaa Marekani huko, sio Mtanzania. Huyu ni mzungu kabisa. Umeona bwana, na anapiga ngumi kama Ip Man. Huyu ndo anafundisha makocha wengi kule, maboksa wengi wakubwa anafundisha. Kwa hiyo ananifuatilia, ananikubali. Aliona akasema, akaniuliza, "Mkali, this is a serious issue." Nikamwambia, "Yes." Akaniambia, "Can I come in to teach you in few weeks?" Nikamwambia, "Yes, you can, you may come." So akaja kama siara juzi akaja jana tumekisha, kanipigisha ngumi, kanipa technique ambazo kuna ngumi kanifundisha inaitwa ngurumo. Hiyo ngumi nikimpigia koi pap inamungurumisha tumbo, utumbo, firigisu, kila kitu. Anakomeza nikamwambia Brown, thanks you. Basi tunafanya interview, akawa anatakiwa sasa interview ndio interview kwanza nakufanya, lakini mtu anatoka Marekani hajui story hata kidogo. So kazi kwako, unaweza kuongea naye mwenyewe, mimi sita kuongea sana.
Hello, Mr. Phil.
Hey, how are you? How you doing?
It's a great pleasure to see you.
You too, you too.
Yeah, you had to make a trip all the way to Tanzania just to train him.
Yes, yes, yes. I mean, he has that killer vibe.
He does.
Yeah, that's why I'm wearing red today, because I know he's gonna kill it.
Oh, he's going.
Blood. There's gonna be blood left on the floor.
Oh, I trust you.
Yeah.
So you've trained a lot of people, including Mayweather, Floyd Mayweather.
Yeah.
How does it feel now to be here and train him?
Well, to be back home in Tanzania is beautiful.
Yeah.
And when I say be back home, I mean in Africa. And to see my brothers and sisters here doing their thing, and watching them grow, it's great.
Was it hard to teach him?
No, he's natural.
It's natural.
He's a natural. I mean, oh, hey, do it.
That's right. Tarehe 25 tutakutana, tutaelewa hizo training ambazo amezipata, na hii itakuwa imekugharimu sana jamani.
Kwa ugarimu kwa mimi maisha yangu magumu ningeweza kumtoa Marekani tukasema mkali, I'm coming, sio muongo.
Kwa amejitoa.
Yaani ananipenda, katumia zaidi ya milioni 13 sijui kufika hapa hoteli nini, yani katumia gharama nyingi sana, lakini kwa sababu ananikubali na anajua uwezo wangu. Asha kuniambiaga, "Mkali, wewe ni mchekeshaji, lakini wewe ni mzuri sana kwenye kupigana kuliko kwenye ngumi." Kanifundisha sana karate miaka hiyo, lakini sasa hivi kaja kwa sababu anifundisha boxing, kwa sababu mimi mzuri sana kwenye karate, ngumi na mateke. Lakini sasa fitina fitina zao akina Feiroz bwana, pigana ngumi, mateke utamua kwa mapema. Sababu sawa, haina shida. Kwa hiyo kaja kwa sababu tu ya siku 3 nipigisha ngumi tupu.
So were you able to see Coy Mzungu, the one he's going to contest with?
No, not yet, but I already know he's a natural. He's like Mike Tyson. I mean, he'll step in there. I mean, look at him. I mean, he's a killer. I mean, just look at him. Just look at him.
Yeah, he looks like a natural.
Yeah.
He looks all natural.
Look at him, camera. I'm telling you. Look at that guy.
Oh.
I am not, I'm looking like a Mike Tyson, as I told you always.
Hey, I'm telling you.
He just all the time, he just tell me, "Mkali, you know you're looking like Mike Tyson of Bongo. Let's go, I'm gonna be Mike Tyson of Tanzania." So,
Oh, yeah. So do you think he should change career from comedy now to be a professional boxer?
Why can't he do both?
He can be both.
Of course.
Yeah.
He'd be the killer comic.
Hey, yeah, sure, for sure. What are you doing? Are you doing anything both? What else are you doing in Tanzania?
I'm just out here filming, but I'm having fun with my boys here and supporting everybody else, like some of my guys over there.
Yeah.
Yeah, but I'm out having fun. It's vacation.
Yeah. It's going to be amazing. What else are you looking forward to see on that day?
Oh, a lot of pretty girls. What do you?
A lot of pretty girls. So, oh, well, what's your definition of pretty though? I mean, this is Africa.
Oh, it's wide. I mean, light, dark, everything in between.
Thick.
Oh, thick, small, like you, a snack.
Petite. Like me!
Like, wait, wait, wait.
But here we call them a model.
Oh, or portable.
Model. You can kill them.
You guys, there you have it. So, tarehe 25 sio ya kukosa. Tumeshapata trainer wake Mr. Phil Brown ambaye yuko hapa kwa ajili ya kumtrain mkali wenu, lakini pia kwa ajili ya film documentaries na vitu vingine ambavyo tutapata muda wa kuongea naye. Lakini mkali wenu so far amejipanga, si unanielewa? Amejipanga na mazoezi anayopewa sio mazoezi ya kawaida, ni mazoezi ambayo Floyd Mayweather anayapata akiwa kwenye chumba chake huko cha mazoezi. Sio ya kukosa, tarehe 25 tunakutana Azura, si ndivyo? Watoto wazuri. Huyu Mr. Phil Brown is looking to meet you guys. So we have to show up tarehe 20. So kiingilio cha shilingi 20,000 tu kwa kawaida, alafu 50,000 kwa wale VIP. Hii sio ya kukosa. Naitwa Vanilla Dama. This is PMTV. We got you like we got you.